Jifunza kuhusu kukubali na kutii ili ule mema ya nchi ya Tanzania. Na tukasema mwaka huu tutatembea na hilo, kutii na kukubali. Shuhuda ni nyingi, kuna wengine alipiga simu vile ambavyo Mungu aliwaonekania kwa namna ya tofauti ile usiku kwenye mkesha, lakini endelea kupokea shuhuda nyingi sana watu wakimtukuza Mungu kwenye huo mkesha, na hakika ulikuwa mkesha tofauti kwa sababu palipendeza, palijaa. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Sikutegemea, Mungu alinisupply. Haleluya.
Amen.
Tutaendelea katika kutii na maono. Kutii na maono. Kwa nini maono yameingia ndani ya utii? Maono yameingia ndani ya utii kwa sababu tuko mwanzo wa mwaka. Lazima tuanze na maono. Kama una maono, nilisema mwaka jana mwezi wa 12 kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa maono. Sasa kuna wale mwezi wa 12 ya kuweka maono, natamani niwakumbushe kwamba utii utafanya maono yako yatimie. Kama hakuna utii, maono yako itakuwa ni kazi kutimia.
Amen.
Sasa ili maono yako yatimie, sharti utii.
Yes.
Sharti utii. Sharti utii. Ili ndoto zako zitimie, sharti utii.
Amen.
Utii ni mojawapo ya nyenzo ambazo zinafanya watu waone ishara na miujiza katika maisha yao.
Yes.
Yaani utii ni mojawapo ya kibebeo ambacho kinafanya mtu aone ishara, aone muujiza. Mariamu aliwaambia watu wale wa Kana kwenye ile sherehe ya harusi alipoenda na Yesu. Mariamu alimwambia Yesu, watu hao hawana divai. Yesu alimwambia Miriam, tuna nini mimi nawe? Muda wangu bado hujafanyaje? Hujawadia. Lakini Mariamu akaingia ndani, akawapasha wale watu, akawaambia lolote atakalowaambia mtu huyu mlifanye. Kwa lugha nyepesi, maana yake alikuwa anawaambia chochote atakachokinena mtu huyu mkitii, msikipuuze. Maana yake ni nini? Kutii ni kutenda sawasawa na maagizo unayoelekezwa. Naomba nifuate vizuri, natamani niwe taratibu nielewe. Tuko mwanzo wa mwaka, nahitaji tuweke misingi vizuri. Fungue Yohana Mtakatifu sura ya 2 anzia 1 mpaka mstari wa 5.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Palikuwa na harusi Huko Kana, mji wa Galilaya,
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
naye mama yake Yesu alikuwepo huko.
Yesu naye alikuweko amealikwa harusini
Naye Yesu alikuwako amealikwa harusini.
pamoja na wanafunzi wake.
Ndio maana huwa mara nyingi nawaambia vijana msioe bila harusi, kwa sababu hii sherehe ya harusi haijaanza leo. Sema amen.
Amen.
Kuna wengine anazipuuza na kuambia haina umuhimu. No, ina umuhimu. Kwa sababu hata Yesu alialikwa kwenye hiyo harusi. Kama ingekuwa ina umuhimu, maana yake Yesu angeikataa. Uongo kweli?
Amen.
Usikuapue mwanamke wala mwanaume usikubali mwanamke usikubali kukuapuliwa. Ni mojawapo ya laana. Ndio maana tukiangalia kina Yakobo walifanya sherehe, wakina Isaka walifanya sherehe. Ndio maana anasema Bible ni pana, yangeandikwa yote ndani ya Bible. Haleluya.
Amen.
Basi hivi vitabu vingejaa kanisa zima. Tungekuwa tunashikia tunabebea makontena. Ndio tunaenda kwenda kanisani na makontena. Kwa sababu ni mengi yalifanyika.
Yes.
Hizi sherehe sio ngeni. Kuna namna wanahubiri na kuambia sio lazima, ni vitu vigeni, havina faida yoyote. Wewe ndio uoni hiyo, kwa sababu ni mvivu kusoma Bible. Yesu alialikwa kwenye sherehe ya harusi.
Yes.
Usiku wa leo nilipolala nilikuwa napewa jumbe mbalimbali. Mojawapo ya jumbe ambayo nilikuwa napewa, simu yangu ile. Mojawapo ya jumbe ambao nilikuwa napewa, nilikuwa nasemeshwa kwa watendakazi wangu wale ambao hawajafunga ndoa au hawajabariki ndoa. Tena nimeambiwa kabisa wafanye harusi.
Amina.
Sio tu kwamba nimeambiwa kwamba sio wabariki ndoa, nimeambiwa wafanye harusi. Si kuna nini kwenye hiyo harusi? Nilikuwa naandika usiku. Nimeandika, nimesema. Na wengine nimesemeshwa kabisa hadi kwa majina. Umeona siri hiyo ya harusi? Siri ya harusi. Yesu amealikwa, manake mahali popote penye harusi Yesu anakuwepo mahali hapo. Hiyo ndio maana yake.
Amina.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Hiyo ndio maana yake. Mahali popote palipo na sherehe ya harusi, Yesu anajidhihirisha mahali hapo, kwa sababu yeye ni Bwana wa harusi. Sio bibi harusi, ni Bwana. Sisi ni mabibi na ndevu hizi ni mabibi. Kwa ndio maana ukifuatilia hata nilipofundisha majuzi kuhusu habari za wale watano wapumbavu na wale watano, ilikuwa siku gani nimefundisha? Sema amen.
Amen.
Na wale watano wenye busara, unaona wanamsubiria bwana harusi. Maana sherehe yoyote ya harusi Yesu anakuwepo na sherehe. Ndio maana huwa nakataa pombe. Nakataa pombe kabisa. Mimi sherehe ya pombe sishiriki. Hata ni mtoto wangu. Basi nikija ukaweka pombe umenifanyia vibaya, basi utajua hiyo ni laana yako. Mimi issue ya pombe kwenye harusi yoyote sikubaliani nayo, kwa sababu hiyo ni sherehe ya kimbingu, ni sherehe takatifu. Kuna mahali nilialikwa, nilikuwemo kwenye kikao cha kwanza cha ile mpango wa ile harusi. Bajeti ilikuwa milioni 30 na milioni 38. Yule baba aliniomba kwamba nakuomba uwepo mtumishi kwenye hicho kikao siku ya kwanza, kwa Kwa sababu wajomba wanataka kuweka harusi, kuweka pombe, na mimi pombe sitaki. Tulienda, tulikuwa wachungaji wawili, mchungaji mmoja yupo hapo kati. Tuna kazi kubwa wachungaji wa siku hizi kwenye kutoa maoni. Mimi nikatoa maoni kwamba hii sherehe ianze na misingi ya utakatifu, isianze na uharibifu, tusije kupandia uharibifu wa watoto, kwa sababu sherehe nyingi zinaharibiwa kwa sababu ya uharibifu. Iwe hela ambayo imepatikana kwa kamati, wapewe hawa, sherehe iwe kubwa, watu wanywe, watu washibe, watu washikata makopo ya juisi ya mengo, wafurahie. Lakini pombe mtu akanywe kwake, kwa sababu utoi mchango ili kunywa pombe. Ikaenda hivi, ikakubaliana hivyo, watu wakaipokea, akapiga makofi. Mchungaji mwenzangu ambaye nilikuwa naye kwenye kikao, yeye ni mwanajeshi afu ni mchungaji, akasimama akasema, mimi ni mzoefu, nimeshiriki sherehe nyingi za ndoa, pombe mimi hainisumbui hata ikiwepo, hata ikiwepo. Jeshini kule tunakuwa na wakubwa zetu wanaweka bia hapa, wanakunywa na sisi tuko kwenye vikao. Ukikomaa kiroho uhangaiki na pombe. Yupo kwenye gonga nyundo za kichwa, nikakaa kimya, watu wakapiga makofi, sema amen. Haleluya, haleluya. Mzee akaniambia, mchungaji, mimi kila siku nakwambia hawa wachungaji hawa wana shida. Ndio maana mimi nasemaga kila siku, mtumishi, usione na kupenda na kupigia simu mara mbili mbili, usinichoke. Hawa watu wana shida, umeona? Hao ndio viongozi wetu wa madhabahu, wanashindwa kusimamia ukweli. Nikamwambia atajua yeye na Mungu wake. Siku ya sherehe, hakika mimi sikuenda. Nilienda kwenye harusi kanisani, ukumbini. Niliwapa kadi watoto zangu. Taarifa aliyorudisha watoto zangu ilikuwa kufuru. Pombe kila meza, watu wamekunywa. Si jamani, na mimi nipo hapo jamani, sitaanguka hata kuanguka, nitazima. Kwa sababu siwezi sherehe ya takatifu ya kimungu tukamfurahisha shetani, siwezi. Kwa sababu ya kukosa utii wa neno la Mungu, watu wameingiza vitu ambavyo sio vya kiungu. Kwa harusi yoyote, harusi yoyote kwa mtu aliye Mkristo imebeba shangwe kwa ajili ya Kristo, si kwa ajili ya mambo ya dunia. Usitafute kumfurahisha mzazi au wale wanaochangia. Anaenda kuchangia, changia. Nimeshiriki sherehe ya binti yangu Sia. Wangapi nilienda nao? Barikiwe sana. Nimeenda pale. Uliona pombe? Uliona kituko pale? Uliona watu wanapiga kelele pembeni? Uliona vurugu zozote? Palikuwa kimya. Yaani unashiriki sherehe, unasikia kabisa uwepo. Kwanza uchoki. Nimeenda pale na wanangu, tumekunywa, tumekula. Kwa nini kuchukua chakula? Mimi ndo nilikuwa wa kwanza eti. Sasa mimi nilichelewa kufika nikakaa nyuma huko. Lakini mwenye kuchukua chakula, Sherehe sio pombe unavyotaka wewe. Baraka. Tusipotii hatutabarikiwa. Kutii, wewe tii, hata kama ni ngumu namna gani, wewe tii. Huu mwaka usikatae kutii, hata kama mambo yanakuumiza kwa kiwango kikubwa, wewe kubali kutii, kwa sababu ndiko kuliko na baraka.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Haijalishi wangapi watakuwa upande wako au wangapi watakuwa kinyume na wewe, kwenye swala la kutii habari za Mungu usiache, usiache, usiache.
Amen. Amina.
Endelea kusoma.
Mstari wa pili.
Anasema
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
ndio, pamoja na wanafunzi wake,
Hata divai ilipowatindikia,
hata divai ilipoisha,
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
mama yake Yesu akamwambia Yesu, hawana divai ya watu.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Tuna kitu gani? Hatuna kitu chochote.
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu bado haijawadia kufanya miujiza.
Mamaye akawaambia watumishi,
Mama yake Yesu akamwambia watumishi,
lolote atakalowaambia fanyeni.
mama alijua alicho nacho Yesu, japo Yesu hakutaka mama aonyeshe watu kile kilichokibeba Yesu.
Yes.
Mama alikuwa anazuilia watu wasikijue kitu ambacho Yesu amekibeba, kwa sababu alikuwa anaogopa vita ya Wayahudi kwamba watamuua, watamwangamiza.
Yes.
Wakianza kuona mambo yake, vita itaanza kuwa kubwa.
Yes.
Mama yake akaingia ndani akasema, chochote atakachowaambia fanyeni, fanyeni.
Fanyeni. Yes.
Nisikilize vizuri, chochote unachoelekezwa na watumishi wa Mungu kilicho ndani ya Bible, fanya bila kujiuliza maswali.
Yes. Amina.
Chochote unachoambiwa kukifanya kinachotokana na neno la Mungu, wewe fanya bila kujiuliza uliza.
Ndio. Yes.
Yesu alikuwa anatembea na mama yake. Mama yake alimuelewa Yesu, alielewa Yesu vile alivyo, alielewa miujiza aliyonayo Yesu, alielewa ishara alizonazo Yesu, alielewa makubwa aliyoyabeba Yesu, alielewa nguvu aliyonayo Yesu, alielewa uwezo alionao Yesu. Akawaambia wale watu, chochote atakachowaambia fanyeni.
Amina.
Watu wengi mnaelekezwa mfanye yaliyo maelekezo, mnafanya nje na maelekezo.
Amina.
Baraka ziko ndani ya maelekezo.
Amen.
Baraka ziko ndani ya maelekezo. Hauko na maelekezo, ufuate maelekezo, hakuna baraka. Hapo ndipo maongezeko yako yalipo.
Amina.
Usikubali kuacha kufanya, wewe fanya tu,
Yes. Amina.
fanya. Nimewaambia jana kwenye mazoezi, nikasema wakati mwingine mimi mwenyewe niliishi na watu. Sema amen.
Amen.
Kila nilichoelekezwa kukifanya nilifanya, mradi kinahusu neno la Mungu, ni ujumbe wa Mungu, nilifanya hata kama kinaniumiza. Baraka zipo kwa watu wanaotii. Watu wenye kiburi hawafikagi popote. Hata uwe mtumishi una kiburi hufiki popote. Nimeshuhudia anguko la watumishi wengi wenye viburi kwa macho yangu haya ya damu na nyama, wanaojua kuzidi baba yao, walio na ufahamu kuzidi, wengi wameanguka. Nimeshuhudia watumishi wa Mungu wanyenyekevu wengi wamefika mbali.
Amen.
Na mwanangu mmoja anaitwa Mwamba Kasile yuko pale Mbeya sasa. Mwaka mingapi iliyopita alienda kula sikukuu, kuvuka mwaka alienda Nigeria, kuvukia mwaka. Sasa baba, naomba niende Nigeria. Kaambia sawa. Akaenda Nigeria. Alipotoka akaniletea zawadi. Akaniletea zawadi za mlimani, akaniletea mawe matano aliyochukua mlimani walipokuwa naomba na TB Joshua kabla hajafa. Akaniletea peni. Ile peni imepotea. Sema amen. Ilikuwa iishi. Ilikuwa iishi ile peni. Nani alikuwa hapo ile peni? Si watoto. Sema amen. Akasema baba, nilichojifunza ni utii, unyenyekevu.
Yes.
Ndiko baraka zake zile. Akasema baba, nakuombea kwa Mungu uendelee hivi hivi. Nimeona makubwa huko mlimani. Ukiangalia kwa nini makubwa, ndani ya huyo anayetoa hayo makubwa kuna utii katika neno,
Yes.
kuna unyenyekevu. Ndoa ina utii imekufa, biashara ina utii imekufa, kampuni haina utii imekufa, mahusiano yasiyokuwa na utii yamekufa. Yeyote asiyekuwa na utii ni anguko, ni kifo. Huduma isiyokuwa na utii imekufa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na haifikiri popote, sababu simekosa kibebeo. Kibebeo cha baraka zako ni utii. Kibebeo cha uchumi wako ni utii. Unatii hata biashara yako lazima utende na sawasawa na maelekezo ya hiyo biashara, sawasawa na makubaliano. Kuna ndoa ya mwanangu mmoja ilikuwa inayumba. Sema amen. Mwanaume anatoa amri, ni baba, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwanamke anasema hapana, mimi kufanya hivi sio shida, mbona wewe ufanye haya? Acha hela niwe mezani, mimi nitafanya haya. Nikamwelekeza mwanamke nikamwambia, wewe fanya tu, tenda kwa utii, mheshimu, nyenyekea, usimletee kiburi, shuka. Mwanaume akapiga simu akasema, mtumishi wa Mungu, nimekupigia simu kwa sababu ni mtoto wako. Kuna moja, kuna mbili. Nikamwambia acha nilifanyie kazi, nimuulize na mwenzako mbona anafanya nini. Kumbe mimi najua yote. Nilipokata simu nikampigia mwenzangu, nikamwambia mwenzako amepiga simu moja mbili tatu, akasema ndio baba. Nikamwambia nimemwambia nitamrudia. Nini? Akajieleza, nikamwambia sasa, nikamrudia. Nikamwambia nisikize vizuri, wewe ni mwanaume, ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Nikamwambia anza kuacha hela mezani. Anza kujua wajibu wako ndani ya nyumba, sawa sawa na vile ulivyokubali tulipokuwa tunaanza misingi ya hiyo ndoa. Kwa sababu mimi ni msingi, nilikuwepo. Akasema sawa, mimi nitafanya. Nikamwambia na yeye atafanya. Sema amen. Binti juzi alinipigia anasema, baba, ndoa utafikiri ndio leo tunaoana leo. Hebu piga makofi kwa Yesu. Imerudi kwenye amani na furaha isivyokuwa kawaida.
Amina.
Kwa nini? Utii ni kufanya sawa sawa na maelekezo.
Yes.
Kuna maelekezo mlikubaliana kwenye uchumba, kuna maelekezo mlipeana. Usivuke nje, usitoke. Unapotoka manake hiyo ndoa itaelewa hewani, uchumi utaelewa hewani, huduma itaelewa hewani, afya itaelewa, kila kitu kitaelea hewani.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mwanangu amefungua kanisa huko Iringa. Haleluya.
Amen.
Amefungua kanisa karibu tu na Shalom pale Iringa kwa Pastor Dave. Yeye akafungua pembeni. Yaani unaenda kwa mguu karibu. Pastor Dave anasema, "Baba, umemtuma huyu kufungua kanisa huko?" Nikamwambia sijamtuma. Baba itakuwaje? Baba, nikamwambia nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Acha pressure. Wala usimchukie. Nakupa siri za Mungu. Steve, baba itakuwaje? Nikamwambia no. Msishindane naye. Kama nia yake ni nzuri, imemtii Kristo, imemtii Roho Mtakatifu, atafanikiwa.
Amina.
Kama nia yake ni mbaya, haijamtii Kristo, hafiki popote. Ndo kanuni. Msisumbuke, msihangaike. Nyinyi fanyeni yaliyo mapenzi ya Mungu na tena msimchukie.
Yes.
Pastor David akasema, baba sasa, nikamwambia hakuna sasa. Sasa ni kutii nao kuelekeza. Ndio kanuni ya kimungu. Hakuna mahali popote palipo na ushindani pakafika popote.
Amen.
Wewe fanya kazi ya Mungu, fanya sawasawa na kile ambacho Mungu anakuelekeza kukifanya, na kile ambacho mimi mtumishi wako nimekuelekeza ukifanye. Mengine hayo yote yaache.
Amen.
Mama mtumishi, sasa baba, nikamwambia no baba, hapa hakuna baba, hapa ni kufanya sawa sawa na kuelekeza. Fanyeni kazi ya Mungu, songeni mbele. Ukitii, nisikilize. Ajili aligombana na Sara. Sema amen.
Amen.
Aligombana na nani? Na Sara.
Nasa.
Akakimbia mbio, anaondoka, anaenda nchini kwao, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi wa ndani. Alipokuwa anakimbia anaondoka, alipofika njiani, Mungu akamtokea Ajili, akamwambia Ajili, nisikilize, nenda ukafanye sawasawa anachokuelekeza Sara. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Sara na roho mbaya. Habari za Sara, ana roho mbaya. Sara ananipiga, Sara ananitamkia maneno mabaya. Hiyo haikuhusu. Mimi ni Mungu. Nenda kamsikilize Sara, kwa sababu agano halikuwa na Ajili, lilikuwa na Sara. Sema amen. Kwa hiyo ilibidi Ajili ajue namna gani ya kuishi na Sara.
Amen.
Wengi hapa wamechemka. Unasikia baba amefanya mbili, baba amefanya nne. Ukanda kwenda kuongea maneno ya kipuzi, ndivyo unaendelea kujilani, ndivyo unaendelea kufanya kujilani, kwa sababu wewe ni Hajiri. Kinywa chako kilainishe, kinywa chako kisafishe, kinywa chako kioshe, ili baraka ziwe pamoja na wewe.
Amina.
Tii. Hata kama ni ngumu kutii, wewe tii. Hata kama wengine wamekuambia haiwezekani, wewe uone inawezekana. Kiburi hakimsaidiaji mtu, jeuri haimsaidiaji mtu, majivuno haimsaidiaji mtu, ukaidi haumsaidiaji mtu. Kinachomsaidia mtu ni utii, unyenyekevu.
Amen.
Mwaka huu unahitaji kufika mbali, tii. Unahitaji kuimarika, tii.
Nabii Samson. Umemwona? Kiburi. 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 Unajua nawe ni mtumishi kuzidi wengine. Kiburi. Kiburi kibaya. Hakuna ugonjwa mbaya kwa kanisa kama kiburi. Hakuna ugonjwa hatari kwa kanisa kama kiburi. Ni ugonjwa mbaya tena wa kufisha. Kiburi kinaweza kufanya kama unaenda kumbe uende. Unaona kama unaelekea kumbe ndio uelekee unaenda kuchinja. Kumbukumbu la Torati 28 anza mstari wa kwanza
28
13 au 14
mstari wa kwanza hadi wa 13.
wa 13. Ndio
Bible inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako kwa bidii,
Maanake itakuwa utakapokuwa msikivu. Hebu sema msikivu.
msikivu, msikivu,
Hebu sema msikivu. Utakapokuwa msikivu, tena si kwa uwepesi, kwa bidii,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
na kuyafanya yale ambayo umeyasikiliza.
akuagizayo leo,
Ndio
ndipo Bwana
ndipo Bwana Mungu wako.
Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Maanake kabla hujawa msikivu na mtiifu, yaani hujafika kiwango cha kukubali na kutii, maanake Mungu hafanyi chochote kwako, hayo unakuwa unafanya ni jitihada zako. Kuna watu mpaka leo mnajiona mmefika, kumbe bado hamjafika kwa sababu ya kiburi. Juzi nilipokuwa kwenye maombi, Mungu alisema waambie hawa wamama wenye vinywa vichafu wanaonena mabaya juu yako, wanaopanga, wanakaa kwenye vikao, kwenye mijadala wakikujadili wewe, akasema waambie, waelekeze. Hakuna Mungu kujitukuza kwako kama hauna utii.
Amina.
Utii unazaa utukufu wa Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Utii. Mtu yeyote aliyemsikivu na mtendaji sawa na yale unayomwelekeza, siku zote ni mtu aliyebeba utukufu wa kimungu.
Amina.
Hakuna utukufu wa kimungu bila utii. Na watii wasiotii hawafikaki popote. Unaweza ukajiona unaenda kumbe uendi. Kuna siku moja nimewahi kumwalika mtumishi mmoja. Amen.
Amen.
Wakati anahubiri hapa, mama mmoja ni marehemu sasa hivi. Mama mmoja ni marehemu sasa hivi. Alinifuata aliniambia, mtumishi, nikamwambia ndio. Akaniambia, umemwona mtumishi? Nikamwambia ndio, nimemwona. Akasema huyu mtumishi Mungu amsaidie aendelee hivi hivi. Yaani utumishi wake Mungu amfikishe kwa kweli. Nikamwambia nini? Akasema namfahamu. Nikamwambia, akasema baba alikuwepo hapo posta kwenye huduma fulani. Ndio walikuwa wanabeba Biblia za yule mchungaji. Mchungaji yuko ofisini anampokea. Wanyenyekevu, wapole, hawana ukaidi wowote, wastaarabu, walikuwa vijana kama kadhaa. Yaani namshukuru, nimemshangaa kumuona hapa kanisani. Mungu amzidishe. Wowote walionyenyekevu wanafika.
Amen.
Mbona mtumishi ni daktari msomi. Sema mwanangu. Wakati mwingine kutembea na mitume kazi, muda mwingine unakula makofi, umesoma. Wakati mwingine jamani, mtatusamehe bure, vichwa vyetu vinakuwa, unaelewa? Unamwambia mtu fanya hivi, anafanya hivi, unashangaa kichwa kimeruka. Lakini sijawahi kumuona roho yake ikichafuka. Ni hivi tu unavyomuona. Baba mhubiri, ni hivi tu. Utii. Na kwa utii utafika mbali sana.
Amina.
Si upige tu makofi.
Amina.
Unaoona amefika wote akina Bushiri. Wote watumishi wa Mungu unaowajua wewe wakubwa. Unaowasikia wote ni utii kwa madhabahu zao.
Amina.
Kuna sehemu anachota upako. Ni wasikivu. Wakiambiwa wanaambilika. Kakute kenye kiburi kaambia hakaambiliki. Mwelekeze mtu mwenye kiburi ni kama unamtukana ukimwambia. Ni kama unamvua nguo. Yaani kwa sababu kiburi kimesimama, ukimwambia ni kama unamharibisha. Mwambie mtu mwenye kiburi ni kama unafanya unamharibisha. Ukimwambia mtu mtii unamvika vazi.
Amina.
Ukimwambia mtu mwenye kiburi ni kama unamvua. Mfokee mtu mwenye kiburi utaelewa. Mkemee mtu mwenye kiburi utaelewa. Ni sawasawa unafanya endelee kuharibika kwa sababu ni kiburi kimesimama. Ukimkemea mtu asiyekuwa na kiburi unamvika vazi, unamtakasa, unampa kibali, unaifanya nyota yake endelee kung'aa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Nyumba isiyokuwa na utii, hayuko baba, hayuko mama, hiyo nyumba haifikaki popote. Hata kama Mungu alikusudia muwe na uchumi, hamtakuwa na uchumi, kwa sababu hakuna roho ya kiungu. Utii ni mojawapo ya roho ya uungu ambayo Mungu aliweka. Ni tabia za kiungu, tabia za kiungu. Ndio maana katika utii Mungu ameziweka baraka.
Yes.
Yaani Mungu anasema katika Isaya, sema amen, kama mtakapotii, mtakapokubali na kutii, mtakula nini?
Amen.
Mema ya nchi.
Mema ya nchi.
Ni kama hujakubali na kutii, hakuna mema ya nchi kwa wewe. Maana mema ya nchi yapo katika utii. Umekuwa msikivu, maana yake umekubali. Umefuata maelekezo, maana yake umetii. Ndipo mema ya nchi yanakufuata na utayaona. Endelea kidogo.
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia.
Anasema na baraka hizi zote andika, ukiwa mtii baraka zinakuja.
Amina.
Baraka gani?
Utabarikiwa mjini
Jambo la kwanza, mtu mwenye utii akienda mjini katika utafutaji anabarikiwa.
na utabarikiwa na mashambani.
Jambo la pili, anabarikiwa hadi kwenye mashamba, kijijini, kwenye ardhi, umeenda kulima, umeenda shamba, Mungu anakubariki.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Mungu akubariki sana wewe ambaye leo umeacha kazi zako, umeacha vitu vyako, umekubali kuanza na Mungu wiki ya kwanza ya mwaka 2026.
Yes. Amina. Amina.
Lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima ubarikiwe. Anasema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Na utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Jambo la tatu, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Orodhesha hayo, yaandike kabisa. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
na utabarikiwa uzao wa nchi yako.
Sasa angalia jinsi utii ulivyo ajabu. Kumbe baraka zingine zimebebwa na ukaidi wetu.
Bila kuelewa. Anasema unapokuwa unatii, baraka za mjini zitakuwa sehemu ya maisha yako. Lazima tuzione za uwepo wako wa Dar es Salaam. Baraka za mashambani zitakuwa sehemu ya maisha yako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Maana mtu mwenye utii aishi tu yeye kubarikiwa, hadi uzao wake unabarikiwa. Nataka uzao wako ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amin.
Nasema uzao wako ubarikiwe kwa jina la Yesu. Uliye na imani sema amina kubwa. Sema amina tena iliyo hai. Sema amina tena iliyo hai. Nasema uzao wako ubarikiwe.
Amina.
Yeyote aliye na utii hadi watoto zake wanabarikiwa.
Amina.
Mtu asiyekuwa na utii hadi tumbo lake alibarikiwa. Mtu asiyekuwa na utii anazaa mazuzuzu. Anajizaa kama vile alivyo yeye. Kama ni uchumi unajizaa kama uchumi wako ulivyo, kwa sababu hauna utii. Kuna unene umezaa watoto, hata mtoto mmoja kukumbuka hamna, kwa sababu hata mwenyewe ukuwa na utii. Uoni baraka kwa watoto kwa sababu gani? Ulikosa utii wewe mwenyewe, umeharibu kizazi chako. Mwambie mwenzako, kuwa na kiburi unaharibu hadi kizazi chako. Umewahi kukutana na kizazi cha wenye kiburi? Umewahi kukutana nao? Yaani ukutana na mama unafikiri ndivyo alivyo, ndivyo alivyo mtoto. Mtoto na mtoto ndivyo alivyo mjukuu, mjukuu ndivyo alivyo. Yaani umtofautishi mama, baba, mjukuu, vitu utofautishi kwa sababu kile vile utakavyokuwa ndivyo hadi uzao wako utakavyokuwa. Umekosa utii, una kiburi, unafanya kizazi chenye kiburi. Kuna mwingine anajisikia kabisa kwamba mimi nina kiburi, nina jeuri. Endelea na jeuri yako hadi mtoto wako atakuwa na jeuri hivyo. Alafu ondoka, ataishi na nani utajua. Mimi hapa mamangu akiniacha popote naishi na yeyote. Na yeyote naishi naye. Yeyote naishi naye. Kwa sababu alikuwa msikivu. Alikuwa na msikivu. Ametufundisha usikivu. Mama ulikuwa ukiwa na kiburi. Kiburi. Anakukamata, watu wakimpelekea kama mtoto wako ametufanyia moja mbili tatu, yeye haulizi. Au anachukua fimbo na kunyoosha na kutandika. Nilikufundisha uwe na kiburi wewe. Kwa nini umemjibu vile yule mama? Kwa nini umemjibu vile yule baba? Watoto wa siku hizi chapa mtoto wa siku hizi chapa. Kwa sababu mama yake ndivyo alivyo na mtoto ndivyo anavyokuwa. Sasa unanichapia mwanangu, unajua kuzaa, unajua uchungu. Uongo kweli? Nimewahi kutandikwa mimi na mzee mmoja. Nilitandikwa. Nilijificha hadi chooni. Aliona nikiwa chooni akanitoa kule kule chooni. Alinitandika nafika nyumbani najua mama basi naye atafokea na yule baba. Wala ndio niambia nikatie fimbo baba David, niletee fimbo. Baba David nisaidie fimbo. Mama tena usaidiwe fimbo kumcharau tena usaidiwe fimbo ya kumchapia nani? Mchape mtoto wa mwenzako sasa hivi. Kituo cha polisi kinakuhusu. Uongo kweli? Kwa sababu hata wazazi wana kiburi. Mtoto anampiga mama yake makofi. Na mama, na mtoto wewe. Au unasema unajua kulea. Hayo malezi ni tu. Akikemewa tu, akifokewa. Akifokewa tu na mtu. Wewe mbona unakwenda mbio? Kwa nini anamfokea mwanao? Wewe utakubali kufokewa? Ndio maana wengi hata kwenye mandoa hamwezi kukaa kwenye mandoa kwa sababu mna viburi. Nyosha mkono wako juu, sema nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hakitakuwa sehemu ya maisha yako.
Hakitakuwa sehemu ya maisha yangu.
Anasemaje?
Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Anasema
Na uzao wa wanyama wako.
Utabarikiwa na uzao wa wanyama wake wa kufugwa.
Yes.
Utabarikiwa.
Na maongeo ya ng'ombe wako.
Andika, andika zote. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa uzao wa nchi yake, utabarikiwa uzao wa wanyama wake wa kufugwa. Hizi ni baraka, lazima anza kuzifuatilia.
Yes.
Unayefunga, je, umebarikiwa hapo? Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtiifu anaelewa. Ayubu alikuwa mtiifu katika neno la Mungu. Alikuwa anatenda sawasawa na neno la Mungu linavyomwelekeza. Alipata changamoto ya kuondokewa na wanyama na watoto na wafanyakazi. Ayubu hakuacha Mungu. Wengi mkiondokewa na watu wa karibu wa namna hiyo mngemwacha Mungu. Uongo kweli? Nadanganya? Kwa sababu mmekosa utii. Nyie mmekuwa Adamu na Hawa. Mnajaribiwa, mnakubali kujaribiwa. Baraka. Yaani baraka ndio inakwenda kufuata wewe. Yaani unakuta mema ndo anakufuata na kukimbilia. Kila unapoenda mema nakufuata. Kila unapokuwa mema nakufuata. Kila unapoelekea mema nakufuata. Kila unapoishi mema nakufuata. Kwa nini? Una nembo ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utabarikiwa kwa kila kazi ya mikono yako. Kwa kila kazi ya mikono yako utabarikiwa. Utabarikiwa katika nchi uliopo ambayo Mungu amekupatia. Kila mahali ambapo utakuwa, utakuwa baraka. Kila ardhi utakaokuwa utakuwa baraka. Pointi nyingine inayofuata, andika: Bwana atakuweka kuwa taifa takatifu. Utakuwa taifa takatifu. Atakufanya kuwa taifa lenye nguvu tena lililo takatifu. Jina lako litajulikana kwa mataifa katika Bwana. Yaani kujulikana kwa jina lako kujitofautisha na wengine. Kujulikana kwako sababu yake itakuwa ni utii, itakuwa ni Mungu. Hautajulikana kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya maisha mabaya. Utajulikana kwa sababu ya wema ulio nao, uzuri ulio nao, maisha mazuri ya kiungu ulio nayo. Jina lako litajulikana kwa namna hiyo. Mataifa watakuwa na hofu juu yako, wataanza kukuhofia. Wewe unajiona mbona mimi siko vile ambavyo niko, lakini unashangaa zile watu wanapokuchukulia tofauti na vile unavyojichukulia. Hiyo itaonyesha kwamba Mungu ameona moyo wako kwamba umemuishi, umefuata sawa sawa anavyokuelekeza. Yaani watu watakapokuchukulia tofauti na jinsi unavyojichukulia, watakuhofia. Watakuhofia. Kuna baba mmoja alienda siku moja kwenye kijiwe Kigamboni, kuna mtumishi mmoja ameibuka anaitwa Eriki. Umewahi kumsikia? Anaongea kwa kijiwe. Ile baba yuko pale pale naye anasikiliza. Wengine anasema hatujawahi, anasema yuko pale kijiweni pale. Kale kajamaa ni kadogo kikaona kachawi hatari. Naomba utege sikio nisikilize. Kachawi hatari ni kadogo, akajaa kwenye mkono, lakini ukikaangalia kajamaa kale kaajabu vibaya mno. Yule jamaa akamuuliza yule anayetoa story. Akamwambia, wewe vipi unamfahamu? Namfahamu. Si mchungaji mmoja yuko pale kijibweni. Ajai hata mkononi. Lakini ukikaangalia mambo yake kachawi vibaya mno. Kale ka kuzimu kweli ka Freemason. Halo? Halo? Yule baba akasema, wewe huyo Eriki mimi namfahamu. Mke wangu anasali kwake. Na Eriki mimi ni familia. Hata kwangu anakuja. Akamwambia tayari amenasa.
Kwenye ndoa yako. Na kupandia muonekano wa Kristo kwenye ukoo wako. Muonekano wa Kristo kwenye familia yako. Muonekano wa Kristo kwenye biashara yako. Pokea utiisho. Wakikuona wasikuone wewe, wamuone Mungu aliyoko ndani yako. Wamuone Mungu wa baba yako. Sema amina. Sema amina. Nyosha mkono, sema sitaogopa tena kwa jina la Yesu. Sema nitapojiliwa na maadui, sitaogopa tena kwa jina la Yesu. Nazibadilisha ndoto zako kuanzia leo. Ukiota ndoto uote unakimbiwa, utaota unakimbizwa, utaota wewe ndio unakimbiza, utaota unang'atwa, utaota wewe umeua nyoka, utaota unakimbizwa na mbwa, utaota umemnyonga mbwa, utaota mabaya, utaota umebeba maziwa na asali. Wangapi mashuhuda na muamini Kristo? Wangapi na muamini Yesu katika uchumi? Wangapi na muamini Yesu katika uzao? Wangapi na muamini Yesu katika kuzidishwa? Pokea kuzidishwa kwa jina la Yesu. Hapo hujanielewa, pokea kuzidishwa kwa jina la Yesu. Unajua sana, pokea kuzidishwa kwa jina la Yesu. Pokea kuzidishwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Pokea kuzidishwa kiuzao kwa jina la Yesu. Pokea kuzidishwa kitaaluma kwa jina la Yesu. Pokea kuzidishwa kivipawa kwa jina la Yesu. Pokea kuzidishwa kihuduma kwa jina la Yesu.